Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma anasema kuhusu hili jambo la kumtaka msaada Mwenyezi Mungu akuokoe kwa jambo ulilolifanya la ibada ambalo umemfanyia Mwenyezi Mungu tu. Kisa hiki ni cha watu watatu. Abdurrahman ibn Umar anasema Mtume aliniambia, bali nilimsikia akisema, walitoka watu watatu, watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, hata na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ardhi yao kwa kutafuta riziki ilikuwa ni finyo. Katika ardhi yao hawakubahatika kuwa na mtaji, na ikawa ardhi imekuwa finyo bima rahubat. Wakaamua kufunga safari watu watatu uende nchi nyingine jirani au mkoa mwingine. Wakaelekea watu watatu wale, lakini hawakuwa na usafiri zaidi ya miguu yao. Walienda watu wale mpaka kufika nusu ya safari. Kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza inasema iliwakuta jioni, na kwamba hawawezi kutembea usiku, hawana silaha yoyote. Wakaliona jabali pembeni mwa njia liko wazi, wakaambiana kwamba tuingie hapa tulale, asubuhi tuendelee na safari. Riwaya ya pili inasema walipofika pambizoni mwa lile jabal, wakaona mbele yao kuna wingu la mvua, wakaambizana tubaki kwenye na hili jabali mpaka mvua ikimalizika kupita tutoke tuendelee na safari. Na hii pia ni riwaya ambayo ni sahihi. Wakaingia kwenye jabali lile. Walivyoingia juu ya jabali lile kulikuwa na jiwe moja kubwa tu, likashuka likaziba mlango wa jabali. Nazungumzia kutawassal, kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa ulilolifanya kwa ajili yake, na Mwenyezi Mungu atakutatulia tatizo hilo, hapana shaka, kutokana na kisa cha watu watatu hawa. Jabali limezibwa, hawana kitu cha kuweza kulisogeza wala hawana nyundo ya kuweza kulipiga mpaka lipasuke. Wamefanya kila walivyofanya, mwisho wa yote wakaambiana, hapa ndiyo mwisho wa safari yetu, na hapa ndiyo itakapokuwa ni kaburi letu sisi, na hakuna kitakachotuokoa na janga hili isipokuwa kila mmoja katika nyinyi akumbuke ni jambo gani ambalo ni kubwa kamfanyia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama kakubaliwa jambo hilo, iwe ni miaka mitatu, miaka minne, miaka sita, hapana shaka Mwenyezi Mungu anaweza akalitoa hili jabali tukatoka katika janga hili. Hadithi hii Imam Bukhari kaipokea, ni hadithi sahihi. Kisa ukikitaka kakiangalie katika kitabu Riyadhus Salihin juzu ya kwanza, Babul Ikhlas, itakuwa ni mlango wa kwanza tu. Walifikiri zaidi ya masaa matatu kila mmoja, ni jambo gani katika maisha yake amelifanya hilo kwa ajili ya Mungu tu, atawasali kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu atamuondolea. Mmoja akafikiria, akakumbuka, akawaambia wenzake, mimi katika maisha yangu kuna jambo nililifanya sijawahi kulifanya tena na sijalirudia tena jambo hilo. Akaulizwa ni wenzake, ni jambo gani? Asema, mimi nilikuwa ndio nasimamia mali za baba yangu, katika hizo ndiyo mchungaji ambaye wanyama wakirudi nakamua maziwa au nakama maziwa, maziwa ambayo ni chakula cha wafanyakazi wangu na mimi mwenyewe na wanangu. Kawaida yangu nilikuwa simpi mtoto yoyote wala mimi mwenyewe mpaka wanywe maziwa yale ambayo ndio chakula cha jioni wazazi wangu. Siku miongoni mwa masiku nilichelewa kuja na wanyama, wanyama walinifanyia vurugu, basi mpaka nafika ni kubaila al-maghrib.
Nikakamua maziwa yale mpaka nikaweka vizuri, nikachemsha kwa ajili ya chakula. Inakwenda kwenye na saa 2, nikakuta wazazi wangu wamelala. Watoto wanalilia maziwa yale, na wafanyakazi pia ndio chakula ambacho wanakisubiri. Wanatuambia baba, njaa zinauma. Lakini anasema wazazi wangu wamelala. Si katika adabu za Waarabu bali za binadamu pia, kwenda kuwaamsha wakiwa wamelala. Anasema ya Rabbi, ndugu zangu nawaambieni, nilisimama na jagi la maziwa kutoka saa 2 usiku mpaka majogoo. Majogoo yanawika, niko mlangoni kwa mzazi wangu au kwa wazazi wangu, nimesimama nasubiri radhi zao waamke ndipo niwape, sio nimekwenda kuwagongea, hapana. Asema nilisimama usiku kucha, ya Rabbi, kama jambo lile nililifanya kwa kutaka radhi zako na radhi za wazazi wangu, na kuomba jiwe hili uliondoe kina huu mlango wa jabal, ili sisi tuendelee na safari yetu. Hao ni watu waliopita, walikuwa wakijua heshima ya mzazi ni ipi, bali walikuwa wakijua heshima za mashehe zikoje, bali walikuwa wakijua heshima za wakubwa zikoje. Mtoto gani atakayeweza kusimama usiku kucha na mzazi wake kalala? Kuna katika sisi mzazi anaumwa tu, ripoti kaletewa yuko Muhimbili, nitakwenda jioni, nitakwenda kesho, mpaka mzazi anafariki, na yuko hapa hapa Dar es Salaam. Anasema ya Rabbi, kama jambo hili nimelifanya kwa kutaka radhi zako, man arla walidaihi faqad arla Allah wa man askhata walidaihi faqad askhata Allah. Kama nilifanya jambo lile nisiwaudhi wazazi wangu, na kwa kutaka radhi yako na radhi ya wazazi wangu, liachia ili jiwe ili tuendelee na safari. Inaonekana jambo hili bwana huyu alilifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, likaachia jabali kiasi anayepita nje unamuona. Watu wawili wakasema, hapana shaka mwenzetu alilolitanguliza kwa Mwenyezi Mungu limekubaliwa. Ndugu zangu, atawassul bi a'mali salih yunji sahiba, kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa matendo yako mema au tendo lako mema moja tu, hapana shaka ukilifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuokoa. Ushahidi ni hii hadithi ambayo tunakwenda nayo katika hotuba ya kwanza. Katika sisi kuna ambaye wazazi wake washatangulia mbele ya haki, kuna ambaye wazazi wake wapo. Nimuhusie na nihusie nafsi yangu, atakaloambiwa ni mzazi wake aseme hewala, wala asiseme la taqullahuma uffin. Kumbe kuwa na wazazi wako wawili wako hai ni sababu ya kufanikiwa wewe. Kumbe kuwa na wazazi wako wawili wako hai ukawatendea jambo ambalo Mungu kalipenda ni sababu ya kutatuliwa ni mambo yako duniani na akhera. Wangapi tuna matatizo ndani ya msikiti huu, mbali ya dunia hii, lakini hatukumbuki ni lipi tulilotanguliza kwa ajili ya Allah. Leo hii mtu aweza akatumwa ni baba yake yuko hai, lakini ana shughuli zake. Anaweza akaenda uwanja wa Taifa kutoka saa 5, mechi inachezwa saa 2 za usiku. Atatoka uwanja wa Taifa saa 4. Aliloagizwa ni baba yake hakulitekeleza, lakini kwenye uwanja wa Taifa amekwenda. Tumwelekeeni Mwenyezi Mungu kwa mambo yetu mema, ili Mwenyezi Mungu atusaidie wakati tutapokuwa tuna matatizo. Sisi tuna janga hili la korona. Kila mmoja katika sisi kama atamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa alilolitanguliza katika mambo yake mema, itakuwa ni kinga kwake na kinga kwa nchi. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye inaonekana matendo yake mema aliyokumbuka sio mengi, moja tu la kusimama usiku kucha na jagi la maziwa, akafanikiwa kwa sababu alilifanya jambo lile kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili katika kisa hiki ambaye atakuwa amechukua nafasi kubwa ya hutuba ya kwanza, mtu mmoja anasema, na mimi nimekumbuka jambo. Jambo gani? Asema mimi nilikuwa tajiri. Katika matajiri wa nchi hii na mimi nilikuwa ni tajiri, sio mimi huyo.
Anasema nilikuwa na mtoto wa ammi yangu wa kike. Huyo mtoto katika macho yangu, bali katika zama zile, bali katika mji ule, hakuna aliyeumbika zaidi ya yeye. Mtoto alikuwa mzuri kwa maana ya uzuri. Mtoto wa kike kaumbika kwa maana ya kuumbika. Fedha yangu ninayo tu. Nikamtaka kufanya naye jambo baya. Nikatumia kila uwezo wangu, alinikataa. Nikawa nina kinyongo ndani ya moyo wangu. Namwombea Mwenyezi Mungu apatwe ni matatizo, aingie katika mikononi mwangu, aingie katika himaya yangu. Tabani mtoto yule aliolewa ni mtu mwingine, akazaa watoto wawili, baba yao akafariki. Alivyofariki akazunguka na kuwalea yule mtoto, wale watoto wawili. Hakupata siku hiyo, akaangukia mikononi kwa tajiri yule au kwa mtu yule. Akagonga mlango. Wafunguaji mlango wanawaambia una shida gani? Amechoka ulezi ambao wewe hujui utapatia wapi chakula. Unatembea mitaani na mtoto mwingine umembeba, mwingine anatembea. Wakamuuliza unatafuta nini wewe kwa sura hii? Wewe unataka kwa sura hii ukamuone mzee? Hailaik. Akamwambia lakini shida yangu mimi ni kumuona mzee tu. Alisimama zaidi ya masaa. Mwisho katika wao akamwambia mwacheni ende. Akaenda akagonga mlango. Alipofungua akamkuta bwana yule. Anamwambia naam, shida? Anamwambia nimekuja na hawa mayatima. Wewe mimi unanijua na mimi nakujua. Ninachokihitaji unisaidie msaada, hawa watoto waweze kusoma, watoto waweze hata kula hawajala, jana wamelala. Anamwambia unakumbuka ulivyokuwa kijana au ulivyokuwa mwari, uliniambia nini wakati nakutaka? Akamwambia nakumbuka sana, ndio maana leo nimekuja hapa, wewe ndio ulio na uwezo wa kunisaidia. Akamwambia mimi jambo langu liko pale pale, siwezi kukusaidia kama sikutembea na wewe au kukutana na wewe kimwili, lugha maarufu. Akamwambia ni kweli, lakini Uislamu unakataza hivyo, lakini ni fedhea kumvulia nguo mtu ambaye si mkeo. Unataka kufedheheka wewe na unifedheheshe mimi, uifedheheshe na jamii, kwa sababu kumvulia nguo mtu asiyekuwa wako, asiyekuwa mkeo, tayari umejifedhehesha. Yeye ana uwezo wa kusema lolote wakati wote kwamba yule naye ni shekhe, yule naye ni kadhaa, yule naye ni kadhaa. Na kuomba unisaidie kwa ajili ya Allah. Akamwambia msimamo wangu uko pale pale, tufanye hili jambo yamalizike, na ninakuahidi nitakupa fedha mpaka watoto wao watakapomaliza shule au watakapomaliza masomo yao au watakapobaleghe au watakapoachana na uyatima. Mama shida imemzidi na hakuna jambo jingine. Akamwambia mimi niko radhi, lakini nakuomba ukafunge milango yako. Kipindi tulichokaa ni kipindi kirefu, hawa wafanyakazi wako lazima watakuwa wana jambo wamelisikia, na kuomba uwaruhusu uende kwao majumbani ili umalize jambo lako. Akamwambia hilo ni jambo dogo. Akamwambia kuanzia sasa hivi mnalikizo mpaka kesho. Wafanyakazi wakatolewa wote, akafunga milango yote. Wakati anajiandaa, na kuna riwaya inasema tayari anajiandaa kwa kufanya jambo hilo, akamwambia mbona huu mlango wa ofisini kwako hujaufunga? Asema huko kote nishafunga, kuna mtu. Ambia ufunge huu pia, jambo hili ni jambo la fedhea, alifanyi kila mmoja akajua. Akaufunga na mlango ule ofisini kwake. Yule binti akamwangalia, akamwambia umebaki mlango walwahidu ad-dayyan alwahidu al-ahad alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, na uwezi kuufunga hata ungekuwa jabari vipi huo. Mlango uliobaki ni wa Mwenyezi Mungu aliyeumba viumbe wote, aliyeniumba mimi na wewe na utajiri wako. Mlango huu ukiweza kuufunga fanya unavyotaka. Asema jambo lile lilinifanya nishikwe ni simanzi, mwili ulipoa, zile gharaiz al-insania zote zilipotea, machozi yakanitoka. Nikamwambia kuanzia leo chakula cha watoto hao utachukua hapa mpaka hapa atakapoachana na uyatima, na ni mtu nampenda na bado ni mzuri. Nikampa nilichompa na nikampa na ziada, na nikamwahidi mpaka watoto watoke na uyatima. Ya Rabbi, jambo hili kama nimelifanya la kuogopa zinaa ni mimi na yeye mtoto wa kike tu, na kuomba Mwenyezi Mungu Uliachia ili jiwe, tutoke tuendelee na safari yetu. Likatoka jabali, ikawa wanaopita nje wanawaona, lakini hawezi kutoka. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Atawassul bi a'mali salih. Namna gani tunaona mtu wa kwanza alivyomtakasia Mwenyezi Mungu kwa kusimama na jagi la maziwa kutoka Isha mpaka alfajiri, na jiwe liliondoka. Hii ni dalili kwamba huyu amekubaliwa alichokifanya kwa Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili ni kama nilivyowazungumzia, mtu anayempenda, na ukipenda huoni hata kama macho unayo, imefikia akaingia katika tageti yako, katika himaya yako, lakini ukamuona Mwenyezi Mungu yupo. Kila utakalolifanya baya Mungu uko naye, wala usijidanganye. Naye pia jiwe likaachiwa kwa ajili amemuona Mwenyezi Mungu. Akaambiwa, bana wewe mwenzetu watatu tuambie kazi kwako, ima utumalize au tuokoke. Akasema, na mimi nakumbuka jambo nilifanya katika maisha yangu halijawahi kujirudia. Jambo gani? Asema, mimi pia nilikuwa tajiri sana, nilikuwa ninamiliki ngamia, ng'ombe, mbuzi na watumwa. Hawa watumwa walikuwa wanakwenda kufanya kazi vibarua, jioni wanaleta hesabu. Kama vile mtu ana daladala 3, 4, 5, jioni lazima apeleke hesabu. Kama ni laki au ni 50,000, usilete ubabaishaji, oh sijui nimepigwa bao, nimefanyaje, hilo hakuna. Asema mtu mmoja katika vibarua hao, watumwa hao, yule alikuwa ni kibarua, hakuwa mtumwa wangu. Alifanya kazi ambayo malipo yake siku ya pili yake hakuja. Siku ya tatu alivyokuja akaniambia, jana nimeshikwa ni mambo ya dunia, nimefuata taban, sikupata bahati ya kuja. Jana yake hakwenda, lakini ujira wake ilikuwa ni dinari 3. Akatoka alikokwenda akatokomea, hakuwahi kurudi kufuata malipo yake. Yeye ilikuwa kila jioni akimaliza anakwenda kuchukua ujira wake. Dinari 3 asema nikabaki nazo. Watu wa zamani walikuwa ni waaminifu, na uaminifu ni sehemu katika Uislamu. Asema nilibaki na dinari 3 zile mimi. Baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, utajiri wote ulikwisha. Nimefilisika, ikawa na mimi nakwenda kupiga kibarua kwa watu nipate fedha. Nikakumbuka na dinari 3 mimi hapa ndani, lakini si zangu, acha nizitumie kwa kuzifanyia biashara. Asema fa akhadtuha fathammartuha, nikazichukua nikaanza mtaji upya. Asema nilikuwa tajiri mara ya pili kuliko mara ya kwanza. Ilikuwa ukifika nyumbani kwangu asubuhi ni ngamia wanaotoka, huoni kitu, ni vumbi. Ng'ombe ni hivyo hivyo, mbuzi hivyo hivyo, kondoo hivyo hivyo, na watumwa. Dinari 3 zimenifanya niwe tajiri kuliko mara ya kwanza. Asema baada ya miaka 6 7, yule bwana aliyeacha dinari 3 akarudi kwangu, naye kachoka. Anamwambia, mheshimiwa, unanikumbuka? Anamwambia, mimi sikukumbuki. Asema mimi ndio niliyofanya kazi kipindi fulani kwako, nikabakisha dinari 3 ambazo sikuzichukua. Dunia ilinipiga huko nilikokwenda. Nimetoka nilikotoka nikakumbuka nipitie hapa nichukue dinari zangu 3 zikanisaidie. Akasema nimekukumbuka, kaa pembeni hapa, huu ni wakati wa mifugo kuingia. Anasema ilikuwa ni mishari ya saa 9, saa 10. Asema nikiangalia mashariki naona vumbi, kutazama ni ngamia. Magharibi hivyo hivyo naona ng'ombe. Kusini hivyo hivyo naona kondoo. Kaskazini hivyo hivyo na watumwa. Asema mpaka saa 11 vumbi lile limetulia, wanyama wamejaa pale, sijui nianzie wapi. Anamwambia, yeye mja Mwenyezi Mungu, uliacha dinari 3 kwangu. Dinari 3 zile mimi baada ya utajiri nilifilisika. Na kama ilivyo kweli matajiri wengi wanafilisika. Mimi niliwahi kumshuhudia tajiri kule kwetu, alikuwa anamiliki gari zaidi ya 12, makoma yale Tanga kule, magari yale malori. Kamalizia kwa kuuza nyanya chungu mitaani, nyanya chungu, nyanya chungu. Huyo tajiri mimi namjua na nilimuona na macho yangu.
Na familia yake iko mpaka sasa baadhi yao. Asema hawa ngamia unaowaona, hizi ng'ombe unazoziona, mbuzi hawa na makondoo hawa, pamoja na hawa watumwa, na muogopa Mwenyezi Mungu, hii ni haki yako. Na kuomba asubuhi hii uchukue kila unachokiona uende zako. Anasema nilichanganyikiwa, dinari 3 unanipa utajiri wa maisha. Asema kila nilivyombembeleza, asema hapa hakubaki chochote, nitabaki mimi tu na Mwenyezi Mungu. Akawaswaga watumwa na wanyama na kila kitu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, jambo hili kama nimelifanya kwa ajili ya kuogopa radhi zako, kutoka kwenye utajiri kwenda kwenye umaskini, na kuomba jiwe liondoke, tuendelee na safari yetu. Likaondoka jiwe, likarudi kama lilivyokuwa, wakatoka. Ndugu zangu, haya si maneno ya propaganda wala nini, ni maneno na watajia na kitabu na hadithi mpokezi. Sote sisi tuna matatizo, lakini hapa msikitini tuna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna da'unaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma inna da'unaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ashfi marlana wa marla al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-judam wal-junun wa min sayyi al-asqam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi.